Mambo vipi mwana michezo, na hizi ni update za kimichezo. Dar es Salaam Young Africa tayari wamekwisha kuanza maandalizi kwa ajili ya dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 16 baada tu ya mzunguko wa kwanza kutamatika. Engineer Hersi, rais wa Young Africa ambaye kwa sasa yupo South Africa kwa Madiba akiwa anafanya ama yupo kwenye shughuli ya kumalizia usajili ambao msimu uliopita walimuinda sana mchezaji huyo, si mwingine alikuwepo kwenye klabu ya Marumo Gallants ambao Young Africa waliofunga hatua ya nusu fainali na kutinga fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika nyumbani na ugenini. Mchezaji huyo ambaye alikuwa bora sana, aliyekuwa second top scorer, kinara wa kombe la shirikisho nyuma Fiston Kalala Mayele aliyemaliza na goli 7, Langa Chivaviro, baada ya Young Africa kushindwa kumchukua katika msimu uliopita na kujikuta anaelekea kwenye miamba ya Kaizer Chiefs ya South Africa. Kutokana na dili hilo kufanywa haraka zaidi na viongozi wa Kaizer Chiefs, basi Young Africa wakawa wamepigwa chini. Langa toka jiunge na Kaizer Chiefs ya South Africa ameshindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha Amakhosi for Life, kitu ambacho kimemfanya aamue kuja kujiunga na Dar es Salaam Young Africa ambayo kwa sasa ipo katika fomu kubwa. Ikumbukwe alihusishwa kuja kuchukua nafasi ya Fiston Kalala Mayele, baada ya kufeli wakaamua kumchukua Hafiz Wontah Konkoni ambaye ameshindwa kufanya makubwa, ameshindwa kuonesha ubora wake ndani ya viongozi wa Young Africa, ameshindwa kuonesha kila ambacho wengi walitarajia kuona kutoka kwake. Hivyo basi viongozi wameona kuna haja ya kumtoa Hafiz Wontah Konkoni kwa mkopo na kwenda kumtafuta striker mwingine wakati ambaye atakuja kuungana na bwana mdogo Clement Mzize, lakini pia na Kennedy Musonda ili kuweza kuipeleka Young Africa katika umbali ambao na kutimiza malengo yao ambayo wanayataka. Young Africa msimu huu itakuwa ikishiriki katika ligi ya mabingwa barani Afrika tayari Novemba 20 na wataanza mchezo wao wa kwanza dhidi ya CR Belouizdad kutoka Algeria, na baada ya hapo watawakaribisha Al Ahly kutoka Egypt katika dimba la Benjamin Mkapa Disemba 2. Baada ya hapo timu zote zitapata breki. Sasa viongozi wa Young Africa tayari wamekwisha kuanza hatua za kufanya usajili kabla ya dirisha dogo kufunguliwa rasmi. Langa Chivaviro ni nyota kinara katika kikosi cha Marumo Gallants kwa msimu uliopita, lakini kwa sasa yupo na vinara Kaizer Chiefs kutoka South Africa, klabu hiyo ambayo kwa jina maarufu ni Amakhosi. Hivyo iwapo viongozi wakikamilisha dili hili la Langa Chivaviro, kwa sasa injinia yupo South Africa kwa ajili ya kumsainisha mkataba wa awali kabla ya kurudi Tanzania na kumalizana. Pia Kongo anatajwa Elia Mpanzu, nyota ambaye anakipiga kama kiungo mshambuliaji mwingine kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Young Africa. Young Africa wamekuwa bora sana katika sajili zao katika misimu miwili mfululizo iliyopita. Young Africa wamekuwa na scouting nzuri sana ambayo inafanywa na rais wa klabu mwenyewe Engineer Hersi Said, rais ambaye anafanya makubwa ndani ya kikosi cha Young Africa, rais ambaye anaujua mpira vilivyo, rais ambaye anafanya wananchi na mashabiki waendelee kufurahi. Saini ya Langa Chivaviro, iwapo atafanikiwa kabisa kumrejesha katika dirisha hili dogo ndani ya kikosi cha Young Africa, basi Young Africa itafanya makubwa zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, licha kuwa hadi hivi sasa tayari wanacho kikosi bora, tayari safu ya ulinzi, goalkeeper, viungo, striker ndio bado hawajakamilisha, wapo wanasubiri kukamilisha saini ya Langa Chivaviro. Dirisha litakapofunguliwa tu, basi watamshusha nyota huyo kwenye kikosi cha Jangwani. Baada ya hapo, huenda timu ikawa timu bora zaidi kuwahi kutokea katika ukanda wa East Africa na kati. Hivyo basi Engineer Hersi ambaye anashughulikia saini ya Langa Chivaviro, top scorer wa Marumo Gallants kwa msimu uliopita, top scorer second kwa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, baada ya kusajiliwa na kikosi cha Kaizer Chiefs, ameshindwa kupata nafasi ya kupenya kwenye kikosi cha kwanza, ambapo amekuwa akipambana kwa nguvu na hali zote ili aweze kucheza kwenye kikosi hicho, lakini Langa Chivaviro uwezo wake aliuonesha wakati Marumo Gallants wao wanashuka daraja, yeye hakutaka kushuka kwenye kiwango bora, aliendelea kufanya makubwa, hivyo basi akapanda kwenda Kaizer Chiefs ya South Africa. Wakati wowote kuanzia sasa tunavyozungumza hivi, Langa Chivaviro atatua Dar es Salaam kwa ajili ya kumaliza mambo na viongozi wa klabu ya Young Africa ambao swala hilo linasimamiwa na Engineer Hersi Said. Je, nini maoni yako wewe kama mwanachama shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young Africa? Unatamani kumuona Langa Chivaviro akisaini mkataba rasmi na klabu ya Young Africa ili kuongeza nguvu kwenye safu ya ushambuliaji? Langa Chivaviro ni mshambuliaji wa kati Ambaye anatajwa kuja kuchukua nafasi ya Hafiz Wontah Konkoni.